Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online. Mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo popote pale ambapo unapotutazama, na nikukaribishe tena katika sehemu ya vipindi vyetu. Mtazamaji, niko na mgeni wangu katika studio zetu namba 2, Sheikh Said bin Abdallah. Ni Sheikh na moja katika watumishi wa jumuiya pendwa visiwani Zanzibar ya Al Fatah Charitable Association. Alhabib, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Pole kwa machofu kwanza ya shamba leo.
Ni machofu lakini niseme ni raha, lakini kwa vile umeniambia pole kwa machofu niseme asante sana, shukran.
Asante. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, leo tulikuwa na ziara yenye mazingatio. Natarajia umeziona video za baadhi ya maeneo mbalimbali, wazee wetu ambao wanatuhitaji wapo katika shida na wanahitaji msaada wa kibinadamu, chakula, nguo na huduma mbalimbali. Alhamdulillah, tumepata fursa nikiwa na Sheikh Said bin Abdallah kwenda kuwafanyia ziara ambayo kwa kweli imezidi kujenga mapenzi baina ya wao na Waislamu wenzao pamoja na Al Fatah, kuona kuwa Waislamu sasa wameshaanza kutoa sadaka zao kwa lengo la kwenda kuwafariji. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza leo kufika katika hicho kijiji cha Kipumbwi.
Naam.
Nini ambacho umejifunza katika kuona maisha ya watu wale?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ittaba bi sunnatihi ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Suala lako linalohusiana na ziara ambayo tumeifanya leo katika kijiji tulichokwenda kile, kuna kauli inasema Kiarabu, man raa laysa kaman samia, mwenye kuona si kama kwamba alisikia. Mimi kuna vitu vingi najifunza.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo nilijifunza, siku zote huwa nakwambia wazi wazi kwamba hakuna kitu bora kuliko mtu kuweza kuzionyesha kheri, sababu addalun ala alkhairi kafailihi, mwenye kuonesha kheri ni sawa sawa na mwenye kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nimejifunza ni hili jukumu au kazi ambayo jumuiya hii, jumuiya yetu nayoifanya juu ya suala zima la kuweza kuwafikia watu ambao walikwisha kukata tamaa. Si kukata tamaa na rehma za Allah, kukata tamaa pengine na maisha yao, kwamba hakuna ambaye binafsi anaweza akawachukua na kuweza kuwavisha, kuwalisha na kuwafariji. Lakini Sheikh Rashid, kwa rehma za Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu ambaye mashallah tumefanya kazi kwenye habari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluq wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba na anachagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuchagua kwa maana kwamba wewe uwe ni mwakilishi wa umma, akakupa ilham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaunda jumuiya ya Kiislamu na akakupa ilham kwa jumuiya hiyo ukaita Al-Fatah, kwa maana ya ufunguzi. Na leo kweli tumeona jumuiya nyingi zipo, naam, lakini unafanya kazi kwenye tope kwa kuhakikisha kwa maana ya kwamba umemfikia yule mnyonge. Unafanya kazi na mvua kwa kuhakikisha kwa maana kwamba umemfikia yule mnyonge, lakini hata kwenye jua pia sisi nyoyo zetu zinafarijika tunavyoona, kwa maana kwamba mnyonge na yeye naam, yeye amebashiriwa pepo, basi hahitaji japo chochote hapa duniani,
Bila shaka
anahitaji, lakini wanahitaji mtu ambaye ataweza moja kwa moja kuwa ni mtumishi wao. Na wewe alhamdulillah rabbil alamin, changamoto ni nyingi, lakini mimi kwanza ambacho nimejifunza ni kwa hichi ambacho binafsi cha jumuiya ambacho kinakifanya cha kuweza kufika katika sehemu ambayo kuna tatizo, na kwa tatizo hilo moja kwa moja wakalichukua kupitia katika njia za kisasa ambazo ni njia hizi za habari za teknolojia.
uko msemo wa Kiswahili ambao unasema siku zote usiangalie wa juu yako, tazama wa chini yako. Nini ambacho umejifunza hasa kutokana na maisha ya ambayo tumeweza kuyashuhudia? Angalia watu kama unavyowaona hawa, hali zao duni, nyumba zao kama unavyozitazama hizi.
Ni mzoefu wa maisha.
Na bila shaka ni uzoefu wa maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake amenipa taufiki ya kuweza kwenda takriban nchi tofauti za Kiarabu, na alhamdulillah rabbil alamin zilikuwa za Kiarabu za Afrika, mashallah, yani fika Malawi wakadha. Sasa nikizungumzia kule, kweli kabisa mimi nilipofika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa taufiki ya kuweza kwanza kuingia katika msikiti. Machozi yalinitoka kwanza, kwa sababu kwanza nikalia, nikaona kwa maana kwamba watu wamo msikitini, yani yatadarasuna kitabu Allah, wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, yazkuruna Allah, wanamtaja Allah, yani wana mirathi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kilichoniliza ni kimoja, ni kwamba muda wote huo tulikuwa wapi? Yani muda wote huo wanaswali katika sehemu kama ile, tulikuwa wapi? Nikasema kweli sisi tumefanya upungufu mkubwa sana. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tujisikie fahari, ule msikiti kujengwa pale, basi kuna ingelikuwa situmii lugha, kuna nusu ya pepo ni yetu, lakini kiufupi niseme kuna rehma kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakuja kwetu. Kwa nyumba zile ikawa bado nabakia kuuliza, nyumba hii inaishi watu? Subhanallah, nyumba hii kweli inaishi watu? Nikajua kweli kumbe duniani. Yaqulu Imamu Shafi'i rahimahullah, yaqulu safir tajidu iwadan amman tufariqu, safiri utakuta badala ya ulioacha. Kweli maisha yanatofautiana.
Na ulikuwa unategemea kuikuta hali kama hiyo?
Yani mimi nikitembea mathalan mjini na nikiona hali za watu, alhamdulillahi rabbil alamin, sikutarajia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hapa duniani watu wenye uwezo, na watu wenye uwezo wakawa wanapaswa sana ya wakirimu. Bwana Mtume sallam ndio maana akasema as-sakhiu, yule karimu, karibu min Allah, anakuwa karibu na Allah kwanza, lakini pili karibu min nas, anakuwa karibu na watu. Wewe fikiria aliyetoa sadaka ile leo kule ya nyama na kile na ule mchele, basi huyu tayari karibu min Allah, yukaribu na Allah wa karibu min nas, na karibu na yule mwenye kuwafikishia. Wewe binafsi unaona kule, mimi nikifika kule wale wazazi wanakupokea, baba hujambo, umzima, yani wanakuona ni mtoto wao.
Naam.
Yote hii inatokana na kwamba tayari wewe umekuwa karibu na yule karimu. Kwa kuwa kwake yule, ina maana moja kwa moja umechukua nafasi ile ya ukarimu, ukawa karibu min Allah wa karibu min nas, na ukawa karibu wao.
Asante. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni moja kati ya mashuhuda ambao sasa tumeweza kufanya ziara nao katika maeneo haya, na kama alivyokujuvya kwa kweli alipofika pale, amini usiamini, alibubujikwa na machozi na kujiuliza, kweli watu wanaishi hapa, hizi ndio nyumba zao? Kweli ukiwa na chembe ya imani utabubujikwa na machozi kama hali unavyoiona nyumba hizi unazozitazama hapa ndizo wanazoishi ndugu zetu. Na alhamdulillah, Al Fatah Charity tumeshaanza sasa safari za kupeleka misaada ya chakula, nguo na misaada mbalimbali pia. Lakini lengo tunatarajia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tukaandae iftari pale kijijini. Na hii ni fursa kwa yoyote ambaye ameguswa na ana uwezo. Ukikusudia kufutarisha mwezi mmoja, karibu sana. Huna uwezo, una uwezo wa siku moja, tunakukaribisha. Lakini la, uwezo wako ni wiki moja, karibu sana. Uwezo wako ni kununua chakula. Kama unavyoona hapa tunavyowapa chakula, basi unataka kununua mchele, sukari, unga, tuwapelekee, basi yote ni kheri. Mazingira umeyaona, nyumba ziko katika hali ngumu, lakini vivazi pia vya watu wake, watoto umeweza kuona.
Naam.
Lakini tunaye mtazamaji ambaye anatazama ana sanduku la nguo, huenda na miaka mitatu hajazivaa, toka ameolewa ana vitambaa hajawahi kuvishona na hajui lini atavishona. Nini unachomwambia juu ya kuweza kutoa basi mbili tatu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa?
Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasema katika hadithi al-Qudusi, yani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama, ya abdi, ewe mja wangu, sikuona njaa mimi wala hukunilisha. Atasema ya Rabb, e Mola wangu, nitakulishaje mimi ya Rabbi, wa anta rabbul alamin, na wewe ni Mola wa viumbe wote. Atamwambia hivi, mja wangu hakuona njaa wala hukumlisha, Na hukujua kwa maana kwamba ukimlisha basi moja kwa moja utaweza kunikuta, kwa maana utaweza kupata thawabu. Hivyo hivyo juu ya swala zima la huyu ambaye hana kivazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii amesema hivi, mimi yani, kwa nini hukupata siku ukasema unataka kunivisha? Nitakuvishaje ya Allah na wewe ni Mola wa viumbe wote? Yani kumvisha maskini. Na hizi hali nafikiri tunaziona zote kwa macho yetu. Yani hakuna mtoto hata mmoja kaja pale kaja na nguo ambayo binafsi ya kusema kwamba hii ni fine.
Asante. Niyatul mu'min khairu min amalihi. Mtazamaji, tuwasikilize basi. Baada ya kupata huduma hizi mbalimbali, juzi tulikwenda tukawapatia nyama pamoja na nguo za kutosha. Leo tumekwenda tumewapa mchele. Mtazamaji, kama unavyoona wamepata mchele pamoja na nyama safi, na sadaka hii imetolewa na ndugu yetu ambaye ameguswa akasema hapana, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kwenda kuulizwa juu ya haya, acha mimi nianze niwe wa mwanzo. Tunakushukuru sana muhisani ambaye umetupatia sadaka hii, lakini tupate fursa tuwasikilize tafadhali.
Leo nimefurahi kupata nyama.
Nasubutu kusema kilichofanyika hapa kupewa msaada wa wanakijiji wa Kibumbwi. Kwa hivyo tunafurahia sana kupewa hii sadaka ya nyama.
Siku kama hii sijawahi kuipata toka nzaliwe ni mama, lakini leo furaha tu hapa tuyokuwa nayo.
Naam. Ni furaha ya aina yake ambayo kama ulivyoiona wengine wamefurahi, hawaikumbuki siku ya furaha kwenye maisha yao kama hii ilitokea lini. Labda kwa kutamatisha, Sheikh Said bin Abdallah, unamwambia nini kila aliyejaliwa chochote juu ya kuweza kuwekeza katika maisha ya ndugu zetu?
Na ninachomwambia, namwambia kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nina imani kwa maana kwamba kutokana na hali hizi, yani wote yule aliyeko ndani ya nchi, aliyeko nje ya nchi, alhamdulillah rabbil alamin, sasa hivi tunacho kiunganishi kupitia katika jumuiya hii, watu wapitishe misaada yao, kwa sababu unapokwenda moja kwa moja kwa yule mnyonge ukakaa naye, moyo wako unalainika, unalainika, unahisi kabisa, unajiona kwamba mimi ni tajiri. Kwa hiyo mimi ninachotoa wito kwa Waislamu wote popote walipo, waongeze misaada yao ili tuweze kuwazidisha furaha. Leo kwenye nyumba kule ilikuwa kila mmoja anakamata nyama maskini anatoa, hata huyu bibi unamuona namna gani anapoikata nyama yake mwenyewe.
Naam. Asante, kushukuru sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Usibakie kutazama hizi video tu, uguswe, lakini pia useme nafanya kitu kwa ajili ya ndugu zangu. Hawa ni ndugu zetu na Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Mtazamaji, unaweza kuchangia kwa Tigo Pesa, Ezy Pesa na M-Pesa unazoziona hapo, lakini pia unaweza kuwasiliana na mawakala wetu ambao wapo katika moja ya nchi ambayo wewe upo, na ukaweza kuweka mchango wako hapo, na Allah atakulipa kila la kheri. Tunaelekea katika Ramadhani, basi na spidi ya kuweza kutoa na kuchangia ndio tunatarajia itazidi, ili tuwape faraja kama tulivyowapatia faraja katika Ramadhani iliyopita. Mimi ni Rashid Salim Mohamed ambaye nikikusimulia mimi na Sheikh Saidi Abdallah ziara yenye mazingatio. Mtazamaji, bila shaka umeguswa, na tufanye sasa kwa ajili ya Allah biashara nzuri hii ambayo tunakuonyesha mtazamaji, na tunaamini sisi kwa upande wetu tumefikisha, ni kila mtu kuweza kutekeleza wajibu wake. Tukutakie kila la kheri na maandalizi mema ya kuingia katika Ramadhani, na Allah atufikishe tukiwa na afya na uzima, tuifunge panapo majaliwa. Sheikh, nakushukuru sana.
Shukran Sheikh Rashid, barakallahu fik. Shukran, barakallahu fik.
Amin, amin. Asante, asante.
Alhamdulillah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.